Mheshimiwa Waziri, naomba nilete ombi la wana Rusahunga. Wiki iliyopita nilikuwa hapa Rusahunga, niliweza kuongea na baadhi ya wananchi wa hapa Rusahunga. Rusahunga wanaomba taa za barabarani. Wanawake wa Rusahunga wanahitaji kufanya biashara, lakini senta hii ukifika usiku ni giza tu. Kwa sababu tumekuona wewe hapa leo umetutembelea, basi wananchi wa Rusahunga wanaomba taa za barabarani. Lakini jambo la pili, wananchi wa Rusahunga wanapata tabu sana, ajali zimekuwa nyingi sana. Wanaomba matuta kutokea kule juu. Watoto wa Rusahunga wanakufa sana, malori yanagonga watoto wetu sana. Mheshimiwa Waziri, naomba nifikishe ombi hilo la wananchi wa Rusahunga.
Pia kama mbunge mwenzangu alivyosema viti maalum, tunasema kwamba wanawake wa Rusahunga wanahitaji kufanya biashara. Tunao mama ntilie, tunao wanauza vitu vidogo vidogo hapa barabarani. Tukipata hizo taa na pia tukajenga majengo hapa, tutaweza kuinua uchumi wa mkoa wa Kagera. Pia niseme kwamba hii barabara ni barabara ya kimkakati, ni barabara ambayo italeta ajira kwa Watanzania, ni barabara ambayo itaongeza uchumi, kwa sababu barabara hii inatuunganisha na nchi jirani, inatuunganisha na nchi ya Rwanda, inatuunganisha na nchi ya Burundi, na pia tukienda upande wa Ngara, wale upande wa Ngara ni wenzetu. Na niwahimize sana Watanzania wenzangu tuweze kulinda amani ya Tanzania. Hii miradi yote inayoletwa hapa ikiwa itaweza kufanyika tukiwa na amani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza amani. Ni washauri wananchi wa Biharamulo na Wanakagera kwa ujumla, tulinde amani yetu ili tuweze kutumia rasilimali zetu kwa raha.
Mimi jambo la taa za barabarani hapa Rusahunga ninaliagiza mara moja, akikamilisha tu huyu mkandarasi kuweka lami, wekeni taa za barabarani za kutosha sana hapa. Hilo jambo nataka tukipita tena siku nyingine tukute panang'ara hapa, lakini linaondoka hivi sasa hivi. Nimefurahi sana diwani na mwenyekiti wa kijiji wamenithibitishia ya kwamba hapa chini kwenye soko liko eneo la serikali tunaweza kuanza nalo kama eneo kwa ajili ya parking ya malori. Ninakwenda kutazama na natoa maagizo hapa hapa waanze kulifanyia kazi. Hapo vipi? Ni muhimu sana kwa sababu bila amani hatuwezi kujadili juu ya ujenzi, si ndivyo hivyo bwana? Tutakuwa tunakimbia kama digidigi vile. Amani ndiyo msingi wa mambo yote ya maendeleo, si ndivyo hivyo jamani? Tunajadili hapa utajiri, tunajadili hapa kupata fedha, ni kwa sababu tuko kwenye amani. Kama hamna amani, hakuna jambo litakalojadiliwa.